Arafa unanichokonoa, Arafa unanichokonoa. Wewe ndio ulikuja kwenye WhatsApp yangu, upo eh? Wewe ndio ulikuwa unajifanya unataka ushauri, wewe unataka mimi nikushauri, na mimi nilikupokea kama mdogo wangu, sawa eh? Na kuona unanitafuta Arafa, unanitafuta ndugu yangu, ngoja nikwambie, labda hujanijua vizuri. Mimi umetaka mimi ndio nikushauri, hujataka ushauriwe na mume wangu. Upo eh? Hizo DM zako ulizomDM Mr ninazo. Upo eh? Na mambo yako uliokuja unayaleta WhatsApp ninayo. Sasa shoga yangu una aibu kabisa kabisa. Mimi na mimi hapa na Mama B tunajuana, tunajuania wapi mimi na wewe? Eh, wewe unajifanya mchambaji, ukiingia kazi kufuatilia watu huko TikTok. Wakenya sasa washakushinda. Maana wewe kazi yako ni kutukana Wakenya wenzio. Kazi yako ni kuwazungumzia vibaya Wakenya wenzio. Sasa mimi unayeniingia ndugu yangu, nakupa habari yako. Nitakukoroga wewe na familia yako. Nitakukoroga wewe na familia yako. DAARAFA nakwambia, wewe umetaka kwangu ushauri na nilikuwa nakuchukulia kama mdogo wangu. Upo eh? He, ghafla tu ndugu yangu nakuta DM. Maana kwanza nicheke, unautaka eh? Unautaka na kuuliza sasa. Wewe ndugu yangu, mimi na wewe wapi na wapi? Alafu hebu jitizame bwana wewe eh? Alafu ungesubiri basi angalau utongozwe kabisa, unajitongozesha eh, mimi sijui nina miaka mingapi, mimi mtoto mdogo. Mtoto mdogo, funua chini tukuone kama wewe mtoto mdogo. Funua chini tukuone kama mtoto wewe, mtoto mdogo kabisa. Jamani, jamani, mnaojitongozesha kwa waume za watu kila siku nawaambia wamama mijengo, tupo kwenye simu za waume zetu muda wote tuna run. Arafa, Arafa, nakuonya ndugu yangu, nakuonya tena, nimekuja huku TikTok usinione chizi, nakuonya, nakuonya DAARAFA, jikamatie, jikamatie, jishikilie ufuska wako, fanya huko. Kama kazi uko Uarabuni zimekushinda ndugu yangu, rudi Kenya uende ukatafute shughuli za kufanya. Eh, nataka nikwambie tu, maana uko golf na watu wenye akili zao. Wewe unajitongozesha kwa waume za watu huko hakukufai. Rudi nchini kwenu uende ukafanye kazi zako. Sawa, nenda kafanye shughuli zako, na naomba unikome. Na sasa kama wewe unajua kujibu watu, ndugu yangu, nijibu. Nitakuletea mameseji yako hapa TikTok. Wewe unajua kujitongozesha wewe. Unajua kujitongozesha. Na mimi mtoto mdogo. Eh, mtoto mdogo, funua tu kitu kuone mwenda simu wewe.
Nasemaje? Ulionitumia jini wako nuksi wa kuandamwa na maneno, mkujie umchukue jini wako, mkujie umchukue, maana atapambana na jini wangu kisirani, atapambana na jini wangu kisirani. Sasa hii siwezi kukubali mtu anicyberbully, siwezi kukubali mtu anitukane nimwangalie. Nimewavumilia, nimechoka, nimewavumilia, nimechoka. Mupo na Mr. Wise wakwambiaje? Usipokubali kuonekana mbaya, basi umekubali kuwa mnafiki. Sasa mimi ninakubali kuonekana mbaya, lakini kuwa mnafiki aka ya nini mie? He, mwanicyberbully nikiwaangalia, sijui mkinitukana naangalia. Baba, mission impossible, mumefeli. Mumefeli, sina roho ya mtume mimi. Mumefeli, tutapambana. Jamani, tukutaneni saa 3 insha Allah usiku. Nataka niwaoneshe evidence za huyo mume wa fulani, muone maneno. Si mwajua mimi huwa naongea na evidence, siongei na vitendo wala nini, naongea na ushahidi. Sawa eh? Tukutane saa 3 usiku.
Haya jamani, shoga yenu mwenye ulimi mrefu kama soksi ya refari amewaalika kwenye live yake mnamo saa 3 leo hii. Sasa shoga zangu mtakaoenda kwenye live yake, angalieni hizo evidence kwa kutumia akili, na mkitoka kwenye live yake mje kwenye live ya mjuaji, mtakuwa hapa. Nataka niwaambie tu nyinyi mnaejea huko comment section, oh, wewe Mama B una mwanaume malaya. Yes I have. Yes, niko naye mwanaume malaya na ninatambaya naye, na wa kwangu shoga yangu nampigania mpaka yaumul kiyama. Upo eh? Wewe wako asiokuwa malaya usimpiganie, wangu mimi malaya yangu napigana naye, na huyo atakayejiingiza kwenye malaya yangu mpaka yaumul kiyama. Are you there? Mhm. Sasa nataka nikuambie hivi shoga yangu, muda unapotoa evidence usahau kuonesha na zile message nilizokuwa ukinitumia. Maana kwanza nicheke shoga yangu. Habari nyingine nataka kuwapa nyinyi timu huyo Chaunabe mwenye uso mrefu mwenye mwanya kama mchochoro wa makalio. Mnayekuja mo unavujinaje sijui nini nini, una mwanaume malaya sijui huyo ndo nini nini. Sasa nisikilizeni, mwanaume malaya ninaye na ninatamba naye. Mkishamaliza kukaa kwenye live yake, njoeni kwenye live yangu. Mwanamke siye kumwona oh, mimi mtoto mdogo, mtoto mdogo, unajua kujitongozesha namna hiyo. Sasa nataka nikufundishe namna ya kujitongozesha. Ngoja nikufundishe. Ukitaka kwenda kujitongozesha kwa mume wa mtu, hebu nenda na mambo yako.
Mwambie mimi nitokea kukupenda, nataka unikune mbele na nyuma, katikati na pembeni. Upo kweli unaenda kujitongozesha, unaanza mimi Mama B, sio wananiambia napenda hiyo style Mama B, sio wewe nini bwana wewe, mara ya mchafu, mara ya mchafu. Afu hapo wewe mtoto mdogo, mtoto mdogo una matobo kote kote, mpaka ya ulimi uko nayo, maskini koma. Upo habibi, upo habibti. Nataka nikuambie tu kitu kimoja. Hiyo habari yako ya live nishakutangazia hapo. Team Mama B mnaonipenda na msionipenda, nawaambieni tu live, shoga yenu mwenye uso mrefu kama barabara ya kwenda Kisiju atakuwa yuko live, anaonesha mwenyewe, anasema evidence, anaonesha message za hani wangu akimtongoza. Hey, ni nataka niwaambie tu babi sio shida zake kutongoza. Lakini anawatongoza, hajaanza kutongoza wewe, huenda katongoza mpaka katongoza tena, lakini nataka nikwambie kwa wewe umejitongozesha. Ukishamaliza huko nitakuja kuambia hapa umejitongozesha shoga yangu. Hey, kinachofanya mimi tu na miaka 19, mimi tu nakwambia nilikuwa napata matatizo, mimi tu mahusiano yangu hayaeleweki, mimi hapa yani unavyoniona hapa ndio nilikuwa namtafuta Mama B nieleze, lakini alhamdulillah. Wewe maraya. Mbona ukuniambia kama unataka namba baba B? Alafu huko unaambia watu Baba B ndio kaenda kachukua namba kwa mkewe, sijui kaenda kafanya nini. Haya, kama wewe ulikopo mtu mume wangu kashachukua namba labda kwa simu yangu kakutaka. Tufanye babi kakutaka na uso wako kama dumu la wifi. Kakutaka, mbona hukuniambia? Ulikuja kuniambia hizo habari zao wanayekutongoza wakakuacha. Mbona ukuja kuniambia kama mumeo kaja huko? Jikamatie. Mnaokwenda live nendeni kwa moto. Mkirudi mnisitue na mimi niingie live. Niko hapa nawasubiri mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja. Are you there?
Chonde chonde mwaya, chonde chonde. Mwasema mkishindwa na ugomvi mwanza kuweka vijifumbo fumbo. Fumbo vumbie mjinga mwerevu atakushinda tu. Upo nyonyo, ah? Ama kweli mtenda kitendo yuaona yuaonewa. Ah, ncheke mie kama mazuri yetu kama mafumbo ati oh, kwa nini mtu akiibiwa mume yajiita mtoto? Ndiyo najiita mdogo kwa sababu kwanza naunizidi kiumri. Pili una watoto wengi kunishinda. Haimaanishi ninapojiita mtoto nikipewa kitu nitakitia kwenye pua, nitatia sehemu husika. Upo nyonyo. Haimaanishi ninapojiita mtoto kikupanulia huku chini kuna kitunturuntu, kuna jishimo kwa sababu nishatoa kitu pia mimi japokuwa si kama vako. Ncheke mie kama mazuri. Ambia watu mumeo kapataje namba yangu? Watu watakujua hilo swali. Mumeo sikaiba namba yangu kwenye simu yako. Leo mimi ndo ninakuwa mbaya. Yaani mtu aloko Tanzania tetemeshwa na mtu aloko Gulf anayepambana na Waarabu. Makubwa madogo na tulia wewe mwanamke, mchezo hautaki hasira, unaochamba kistaarabu, so wachamba kama umemeza kaseti. Alo, pokea chako kibomu, shoga na kutumia, hata ukinilaumu wako nishamchukua. Ati sura mbaya. We mzuri, mbona kwenda kupigania Miss World? Mimi na ubaya wangu ninajikubali. Wewe upo wa krimu usikuchanganye. Wewe upo wa krimu usikuchanganye. Nakwambia nyinyi watu wa kujikrimu mtakufa, roho zenu zisifike mbinguni, zitabaki hapa duniani zipigwe na jua mpaka zirudi rangi yenu ndo mwende kwa Mungu. Ati mzuri, mbona kupigania Miss World? Hata huo Miss World tuenda mbali, mbona Miss Tanzania ukupigania? Ati malaya, malaya jisaulisha kawa ulikuwa malaya mpaka picha zako za uchi zikasambaa. Picha zako si za uchi zilisambaa kwa sababu huo umalaya. Leo hii waniita mimi malaya. Ah, mimi malaya sana nakubali. Wewe pia si una njini. Uza njini yako na wewe, ama mvuto kuwa malaya ndo una. Mvuto kuwa malaya ndo una. Wausema uno mwanya ndo mume alouona. Ndo mume alouona mama, hata usitaharuki na nanio na tutu yako kwenye sura utasema mbandikwa kinembe round 2. Mpuuzi tu, una lolote. We kila siku maneno na michepuko, maneno na michepuko. Kamba we ndo mke peke yake kwa huyo mume. We vipi? We jishikilie asili paka wa nchi yako, enda kumtetea yule mwanamke mwenye koroga juisi na miguu. Umeona akiki ile haikuenda, unaona mtafute DAARAFA. Wewe he, nakwambiaje hapa kama mbwai mbwai, na hapa nakwambiaje msambao ukimpiga lazima akulipize. Chefu waingilia paka maumbile ya Mungu. Amlete huyo wako mzuri uliomuumba tumuone. Nyoko wewe. Nakwambiaje tena, kama wewe kakuweka ndani na mimi kasema hata nioa. Upuuzi tu, alikuwa simtaki, lakini sasa nitakuonesha. Nitakuonesha kama sisi timu strong hatuchezewi. Don't mess with team strong bwana. Nini bwana? Kwanza wenyewe tuna mashughuli kibao, tukipata mtu akutukeep busy ndo tutachat naye. Hivi wafikiri hapa ndani ya moyo wetu kuna mambo ya mapenzi? We mpuuzi nini wewe? Chef.
Kama wewe ni mwanamke ambaye umeshinda vita ya mchepuko tokea Januari, yuko kielele na message mpaka leo, Tafadhali tuungane kwenye dua kuwaombea hawa waume zetu waongo. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hii Disemba. Asante Mungu kwa kuwapa hawa waume zetu uongo uliokithiri, kuweza kuwadanganya hawa michepuko wenye makomwe mjini. Wanadanganywa kila siku, nitakuoa mwezi ujao, nitakuoa mwezi ujao. Hatimaye sasa hivi wameambiwa wataolewa Ramadhani ikikaribia. Mwenyezi Mungu, kama ulivyoweza kuwadanganyisha tokea Januari mpaka Disemba hawajaolewa, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu tunajua tunaenda Ramadhani na hawaolewi, lakini zuri zaidi ikifika Ramadhani, Mwenyezi Mungu jalia wablokiwe, wafutwe simu zao zisifutwe, jamani, zifutwe, zifutwe, waume zetu wasiwakumbuke kipindi cha Ramadhani. Ya Rabbi. Ikifika sikukuu ndio wanatolewa kwenye bloki ili wakatumiwe. Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa kuweza kuwapa waume zetu uongo uliokithiri, kuwafanya waone michepuko ni wapumbavu na sisi ndio majemedari kwenye maisha yao. Mwanamke ulioshinda vita dhidi ya mchepuko, tuseme amen.